Tunaendelea, tuna matunda mengi sana ambayo tumepanda panda, na ni vizuri kupanda matunda nyumbani kwa sababu matunda yana faida nyingi sana mwilini, lakini pia ni tiba kwa magonjwa mbalimbali. Unaweza kuona ndizi hizi namna ambavyo zimezaa vizuri kabisa, lakini tuna maparachichi, unaona eh? Haya ni maparachichi yako mengi haya, lakini pia tuna miembe ya kisasa, lakini tuna miembe ya kienyeji. Mwembe ulioona hapo awali ni wa kienyeji, lakini huu ni mwembe wa kisasa tumechukua kutoka SUA. Na haya machungwa pia tumetoa SUA. Lakini pia tunayo, mvua imesimama kwa muda, tunayo, nafikiri watu wengi wako familia kabisa na tunda hili hapa. Understand? Yeah, huu ni mstafeli ambao kwa Kiingereza tunaita soursop. Na mastafeli haya mazuri sana kwa juisi. Unaona eh? Na mastafeli haya ni mazuri sana kwa juisi. Unaweza kuona yani yamezaa kwa bidii mno. Yamezaa kwa bidii mno. Unaweza ukaona eh? Yamezaa kwa bidii mno. Naona eh? Huo ni mstafeli. Unaona ndo raha ya kuishi kijijini. Unaweza kuwa na eneo la kupanda mazao mbalimbali. Huu ni mlimao. Huu ni mlimao kama ambavyo mnauona, na mwingine huu hapa. Unajua tena limao miaka miwili hii iliyopita mpaka sasa ni habari ya mjini kwa tiba ya corona. Unaona kwa kushirikiana na mimea mingine. Lakini huu ni mlimao, ni appetizer kwa chakula, especially mboga mboga. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini hii passion tumeipanda kwa maeneo mengi mbalimbali. Huku ni kijijini bwana, sio mjini. Hapa ni kijijini kabisa, kama ambavyo nimekwambia. Leo tu nataka nikuonyeshe habari ya matunda. Ya matunda tu. Yes. Lakini tunayo guava. Naona vile vyombo vya kuku vile. Nataka tuanze kusafisha sasa kwa ajili ya broiler. This is just the yeah. Naweza kuona kule. We are in the village, my people, and this is my village home.